Naam, na sasa tuelekee mahakamani ambapo mcheza santuri Joseph Mwenda Munoru almaarufu DJ Joe Mfalme na washukiwa wenzake watano wameondolewa mashtaka na sasa watakuwa mashahidi wa serikali katika kesi ya mauaji ya afisa mkuu wa polisi katika idara ya upelelezi wa jinai yani DCI. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Renson Mulele amependekeza mshukiwa wa kwanza Alan Ochieng almaarufu Hype Balo kushtakiwa kwa mauaji katika mahakama ya Kiambu. Ruth Wambui na simulizi kamili kutoka mahakamani.
Siku ya Jumatatu ilikuwa siku njema kwa mcheza santuri DJ Joe Mfalme na wenzake Eric Kariuki, Simon Wambugu, Hadija Abdi, Sami Cheruiyot na Agnes Kerubo katika mahakama ya Kibera baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Renson Mulele kuwapendekeza kuwa mashahidi wa serikali katika kesi iliyokuwa ikiwakabili.
The DPP has directed that they be utilized as prosecution witness in the murder charge.
Why didn't they introduce you?
Wakati suala hilo lilipoibuliwa ili kubaini hatua zilizokuwa zimepigwa katika uchunguzi baada ya kukamilika kwa siku 14, upande wa mashtaka ulimfahamisha hakimu mwandamizi Margaret Murage kuwa mshukiwa wa kwanza Alan Ochieng alikuwa na kesi ya kujibu.
Should be presented before court today for taking of plea, having been charged with the offense of murder.
In court, as well as the response from counsel for the respondents. So we are done with this file. We are functus officio.
Ochieng ambaye hakuwa katika mahakama ya Kibera anatarajiwa kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kiambu ambapo atazuiliwa hadi siku ya Jumanne, ambapo anatarajiwa kukiri au kukanusha mashtaka dhidi yake katika mahakama kuu huko Kiambu.
So what then happens to the injustice that they have suffered for the 14 days? And this is where we are coming from, that this Article 49 was supposed to protect everyone, not just the suspect, not just DJ Mfalme, not just the police officers.
You are being treated to a sham as a nation, whereby you would see that those who would help the family of the late to get their right and justice are already released and have already been turned to be the state witnesses.
Mshukiwa huyo anadaiwa kumshambulia afisa mmoja wa idara ya upelelezi wa masuala ya jinai Felix Keliana aliyekuwa akifanya kazi katika kituo cha Kabete baada ya magari yao kuhusika katika ajali katika eneo la Kikuyu tarehe 16 mwezi Machi mwaka huu. Ruth Wambui, Darubini.